Au hakuna, kwa sababu nimechungulia kundi la Azam na kwenyewe kule nasikia huyu amfunge huyu, alafu huyu akishinda amfunge huyu, au huyu ampige goli nyingi huyu.
Tukiwaki nyingi
Sasa ukishaona ukisikia huyu ampige goli nyingi huyu, ujue hapo kuna shida mahala.
kalkuleta.
Singida kule hivyo hivyo, huyu akifanya hivi, huyu akifanya hivi, huyu akimfunga yule, yule apate sara. Hamna mpira wa hivyo. Mpira wewe shinda mwenyewe. Kwa mfano Simba pale alama moja, si ndio? Pale shughuli imeisha. Kwa pale tumerelax. Sisi tunashuhudia wengine wacheza. Yanga, uzuri wa Yanga ni mmoja tofauti na hawa Singida na Azam. Yanga anatakiwa ashinde mechi yake yeye. Kushinda mechi yake kwamba ile story ya muda mrefu kwamba jamani tuwekezeni kwenye quality ya wachezaji. Tuna story nyingi jamani, sajilini story nyingi. Lakini Yanga ni matokeo ya ubora waliotengeneza kikosi chao. Kama utakumbuka vizuri, wachezaji wengi kwenye first 11 yao ni misimu mitatu nyuma. Kwa hiyo wameweza kureplicate ule ubora kwa muda mrefu sana. Na nafikiri ndo haya matunda ambayo wamekuwa nayo. Na nadhani ndo timu katika Afrika Mashariki na Kati, timu iliyokusanya alama nyingi kwenye CAF Coefficient Rankings ndani ya muda mfupi. Nadhani Young Africans.
Lakini Farahani, hapo hapo kwenye usajili wa wachezaji msimu huu, yani kwa msimu huu Young Africans tumesema misimu mitatu nyuma, lakini pia inawezekana na wao wana struggle kupata ubora wa wachezaji katika miaka hivi karibuni kuwapata ambao wamewasajili katika misimu mitatu iliyopita nyuma.
Nyuma. Mgumu. Of course ndio kabisa. Na
Kwa hiyo inawezekana sasa ikawa ni changamoto pia ya wachezaji katika masoko ya sasa hivi, kwa sababu kama wao wanashindwa kupata wale.
ndio nachokwambia, hata Simba ilisababisha i drop ndio hicho. Simba by the time ilikuwa na Meddie Kagere, Chris Mugalu, John Bocco Adebayor kwenye kikosi hiki kimoja. Ulikuwa na uwezo wa kumwanzisha John Bocco na Medi alafu Mugalu akawa bench. Umeelewa vizuri? Ulikuwa na Mohamed Hussein, ulikuwa na wakina Zana Coulibaly, ulikuwa na a lot of talent ndani ya kikosi kimoja. Sasa kureplicate ubora ni swala lingine. Na kwa nini timu nyingi zina struggle kwenye kureplicate, yani kufanya reshuffle ya kikosi? Ni kwa sababu sisi hatuna plan. Club zetu hazina philosophy, hazina falsafa. Tunasajili, ikitokea ameclick ameclick, ikitokea amefeli amefeli. West Africa ambapo Yanga anaenda kufuata wachezaji, ama timu nyingi sasa hivi Afrika tunazofuata wachezaji ni timu ambazo wametengeneza wachezaji kwenye academies. Unaelewa vizuri? Ukienda West Africa sijui haya Maaspire sijui nani wakina Aziz Ki unaambiwa walienda wale wachezaji ni wa mfumo. So umeelewa vizuri? Huyo Moussa Balla Conte si mchezaji mbaya, au huyo Doumbia si mchezaji mbaya, au huyo Ekwa si mchezaji mbaya, lakini kwa mfumo gani? Umeelewa vizuri? Sasa wachezaji wa kimfumo wanakuja katika klabu zetu hizi ambazo hazina hiyo philosophy. Sio, umeelewa? Kwa hiyo anakuja kukutana na kitu kipya, mazingira mapya, mifumo mipya, kila kitu kipya. Sehemu ambapo yeye anaamini kwenye half space na receive mali, huku mtu anapiga shuti. Sehemu ambapo labda anatakiwa hapa nipokee, ni receive, ni dribble, nifanyaje? Huku hiyo nafasi haipati. Kwa hiyo ni mifumo, yani wanachofeli ni kwa sababu club zetu hazina falsafa. Kwa lazima kwanza ziemploy falsafa. Nje na hapo tutaendelea kustruggle sana. Watatengeneza kikosi ambacho kila mtu ana aina yake ya mpira. Anashindwa kufit in, anashindwa kuonesha ubora, matokeo yake tunakuja kulaumiana.
Ah, shukrani.
Nashukuru baba.
Kila bwana, salimia Morogoro.
Naingia Morogoro.
Unaonaje mchezo ambao unaofuata wa Yanga?
Angola
Wa Yanga.
dhidi ya FAR Rabat, mechi ngumu sana. Yanga ilitakiwa kushinda dhidi ya Al Ahly, lakini ni ngumu sana kwa sababu Al Ahly hawajafika pale kwa bahati mbaya. Uwezekano wa Yanga kushinda Morocco upo, lakini una vitu vingi sana ili waweze kushinda. Si umeelewa vizuri? Cha kwanza quality ya kikosi. Je, FAR Rabat na Yanga wanapishana vipi kwenye quality? Hicho ni kitu cha kwanza. Yanga alishinda hapa nyumbani kama mnakumbuka, si ndio? Anaenda ugenini. Kaskazini ni viwanja vigumu sana. Ana faida kwamba anacheza bila mashabiki, si ndio? Bila mashabiki anaweza akapata kitu ama anaweza akashinda mchezo kama wachezaji watakuwa wamefit in kwenye mfumo na kuonesha ubora. Shida kubwa ya Yanga kwa sasa hivi, kuna namna inakuja inapotea, kuna namna kuna asili fulani ya ubinafsi kwa baadhi ya wachezaji. Kuna namna team play, kuna muda, sio mara zote, kuna muda inapotea. Mtu yuko on space, apewe mali on space, mtu anajaribu sehemu ambapo si pa kujaribu. Wana kikosi kizuri, lakini kuna characters ndogo ndogo za kubadili. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wana ubora sehemu fulani lakini hawatumiki. Kwa mfano Allan Okello, ukishakuwa na Duke Abuya na Damaro katika midfield ya chini, ama ukishakuwa na Max na Damaro ama Max na Abuya, inabidi Yanga wachague Kati ya Max na Damaro, Max na Abuya au Abuya na Max, alafu juu yao akae namba 10 ya maana sana. Yaani ukishacheza 6 na 8, juu akae 10 nzuri. Okello wanamtumia akitokea pembeni. Okello anatakiwa amlete katikati, acheze kama namba 10. Nafikiri anaweza kaonesha ubora mkubwa sana katika eneo hilo. Kwa hiyo issue tu ya kimfumo na vitu viwili vitatu ambavyo nadhani kocha ndo anajua vizuri zaidi. Naamini wataenda kufanya vizuri.
Lakini Farhani, pengine labda kwa sababu Okello alikuwa anacheza pembeni kulingana na aina ya mawinga ambayo Yanga Africans wanao. Wamemsajili winga sasa hivi. Pengine wanaweza kufanya ile kitu ambacho unakisema wewe.
More probably yes. Kwamba lazima ataingia katikati. Anabidi akacheze namba 10. Ana uwezo wa kupiga, akikaa karibu na lango itakuwa na faida kubwa sana kwao. Lakini pia technicality vision ya Okello iko kubwa sana. Ndio haya tulikuwa tunasema wachezaji wa academy. Wakati wengine wanatetemeka hata kupokea mali katika viwanja vigumu au mtu hataki kupewa pasi, Okello anaweza kaomba mpira, akadribble kwenye tight spaces, akapiga pasi nzuri, aka attempt vizuri. Nafikiri akisogea kwenye eneo la namba 10 itakuwa mbaya sana, lakini nadhani mpaka kufikia mwezi wa 3 waendelee kumtumia kama winga.
Farhani, kwenye mchezo uliopita
Chadrack Boka na Mohamed Hussein wote ni wachezaji wazuri. Sijajua watu kwa nini wamemind sana, lakini mistakes zipo katika mpira wa miguu. Kila mtu anafanya makosa. Bahati mbaya sana kwa mabeki, kosa lake halina mbadala au golikipa halina mbadala. Lakini kwangu mimi naona ni human error, ni kosa la kawaida la kimchezo ambalo hata Mohamed Hussein ameshayafanya sana. Kuelekea mechi ya FAR Rabat ni mechi ambayo si ya kwenda kufunguka. Ni mechi ambayo ya kuiweka 50 kwa 50. Transition nzuri kwenda kushambulia, transition nzuri kwenda kwenye ulinzi. Namuona bado mwalimu ataenda na Chadrack Boka, mimi ninavyomuona, kwa sababu naona primary objective anataka katika eneo la defense na katika eneo la crosses. Unajua mpira wa Waarabu ni cross, umeelewa vizuri, na Boka ni mrefu, ana advantage ya height, kwa atacheza mipira mingi ya juu, na hiyo ndio faida kubwa ambayo Boka anaweza kukuofa tofauti na Mohamed kutokana na height ambayo amekuwa nayo. Kwa hiyo namuona bado Chadrack Boka atapewa nafasi mbele ya Mohamed Hussein kutokana na aina ya mchezo ambao Waarabu wanacheza crossing balls, namuona bado ana nafasi ya kuhudumu katika mchezo huu. Bana, nashukuru.
Kila la heri.
Bana. Alafu baadaye Abu Dhabi.
Alafu Morocco.
Hapana.
Morocco ufiki?
Siendi Morocco kaka.
Eh.
Siendi Morocco.
Nikajua nataka kwenda kumwangalia kiungo punda Damaro.
Hapana, naingia Qatar, alafu Abu Dhabi, then Dubai, alafu tunarudi kulima Morogoro.
Sasa
Lakini hapa naenda Morogoro.
Kwani Mtibwa Morogoro vipi? Morogoro Terminal 3?
Tunaondokea Terminal 3.
Ah, hamna kitu kama hicho babu.
Ah, bana.
Mkoa pekee unaondokea Terminal 3.
Morogoro Terminal 3.
Ah.
Why inakuwa 3? Kwa mkoa pekee tunaondokea Terminal 3. Terminal Mwanza kwenu kule Magufuli na Shekilango pale.
3. Kwa Wasukuma. Eh, ndio.
Wasukuma wote Shekilango, Magufuli. Watu wa Morogoro hapa.
We, alafu hamna kitu kama hicho.
Waoneshe tunakoondokea watu wa Morogoro. Hapa ndo tunakoondokea watu wa Morogoro.
Hamna kitu kama hicho.
Wasukuma kwenu mnapajua. Si umeona mama beba maji airport, wabeba maji dasani.
Haya bwana, kila la heri. Lakini vipi, umeonaje mziki wa wananchi? Young Africans wanatoboa Morocco?
Ni mechi ya fainali. Hiyo sio mechi, ni fainali.
Hatima ya kundi iko pale.
Ile ni fainali, lakini niseme wazi, katika timu zote tulianza wanne. Naona kuna hatihati ya kubaki mmoja au hakuna. Kuna mawili.
Eh.
Akabaki mmoja au hakuna.
Au hakuna?
Eh.
Mbona wananchi wenyewe wanasema
Yanga akipigwa huko nafikiri inakuwa, ila akishinda itakuwa nzuri, lakini kikubwa zaidi nafikiri ile gap inazidi kupungua la alama. Simba alikuwa na alama nyingi sana. Yanga sasa hivi anazidi kuliclose ile gap la alama kwenye
Na ukishika nafasi ya pili unapata pointi 3.
kile kichaka cha kufanya vizuri Afrika. Naona tumejifichia kwa muda mrefu, kinakoelekea kinafyekwa, tunataka tubaki uchi kaka. Taula anataka lidondoke mbele ya baba mkwe. Na wote wanataka wewe Mzumbe.
Ah, mgeni hataki soda, anataka miasta yake.
Tulipambana sana na kile kichaka kile. Yaani ilikuwa tukitisha kidogo tunadondosha club ranking. Tunadondosha by club ranking. Jana nimedondosha club ranking, hata mashabiki wa Simba wenyewe wamenishambulia. Wewe bwana vipi, acha kwako. Sasa hivi hawataki watu. Sasa hivi watu hawataki kusifiwa.
Kwani ukiwa mwisho unapata pointi ngapi? Si moja?
Sasa moja kaka, moja na kupelekaje? Moja na afu kwa nini useme wa mwisho? Unajua Mzumbe heshima yako iko chini sana.
Ah, subiri kwanza nani Farhani. Mimi nimeelezea, tunazungumza masuala ya ranking.
Tulianza wanne kwanza.
Sawa. Ulisema kwa wanne anaweza kabaki mmoja au hayupo.
Inawezekana.
Geukia hivi kwanza watu wa Morogoro.